Bila shaka mpenzi mtazamaji, tumeingia kwenye sehemu nyingine, awamu nyingine ya mazungumzo. Hii leo kama nilivyokueleza hapo awali ni kwamba tunafanya mazungumzo kuhusiana na makovu ya maandamano. Mjadala huu ukija wakati ambapo baadhi ya Wakenya wanajiandaa kuweza kufanya maandamano ya kumbukumbu, kuweza kuwakumbuka wale ambao waliathirika pamoja na wale ambao waliweza kupoteza maisha wakati wa maandamano ya Juni mwaka 2024 na pia yale ambayo yaliweza kufanyika mwaka 2025. Na sasa ndani ya nyumba na wageni wangu ambao washafika kunisaidia kudadavua masuala haya na mengi mengine ambayo yameweza kufungamanishwa na makovu ya maandamano. Karibu na mimi ninaye Rogers, kuna Rogers katikati pale, Rogers Mwabe ambaye ni mwathiriwa ambaye amefika hapa ili kutusaidia kuweza kujua mengi kuhusiana na kilichoendelea wakati wa maandamano. Pia tunaye Alfina Tieno ambaye ni mamake mwathiriwa, pia ataweza kutueleza kipi ambacho kiliendelea. Kisha hapa tunaye Ogendo Bernard. Shukrani za dhati kwa kuweza kufika kwenye runinga ya TV47 tuweze kujadili, na kila wakati ninakupa tu sekunde 30 labda ukiwa karibu na mimi uweze kujitambulisha vilivyo. Naam.
Asante sana. Well, Kiswahili sasa leo. Kwa majina naitwa Ogendo Bernard Bradford. Yeah,
Naweza tu kuchanganya lugha.
oh, thank you.
Naam.
Well, I am the first respondent to the victims. Yeah.
Naam, shukran. Karibu sana na wewe, naelewa kwamba wewe ni mwathiriwa. Wakati ambapo unajitambulisha zaidi, ningehitaji niweze kuelewa hasa kile ambacho uliweza kukumbana nacho, na labda wakati ambapo unasikia Wakenya wanajiandaa kwenda kwenye maandamano, ni nini hasa kinakujia kwenye mawazo yako?
Okay, asante sana kwa majina naitwa Rogers Mwabe. Mimi mtahiriwa, ni mimi niliweza kuumia wakati wa maandamano 2024. Hiyo siku ni siku ambayo niliamka salama kutoka kwangu, ni siku ambayo nakumbuka salama kabisa. Huwa kazi yangu nafanya kazi ya jua kali, mimi kama ni welder.
Naam.
Hiyo wakati niliamka salama nikaenda kazi yangu. Mahali nafanya kazi ni Thika Road, ni karibu kidogo tu. So ilifika mwendo wa saa 4, tukasikia watu wako kwa barabara na pia sisi tukatokea kidogo tukaona. So vile tulitokea tuliweza kutembea na maandamano kutoka Kahawa Sukari mpaka nikafika hapa Allsops, nikakuwa nimechoka pia mimi nikarudi sasa kwa kazi. So wengine wakaendelea, wale ambao walifika town, walifika town. Kila mahali walikuwa na watu walikuwa wanatoka wengine Kitengela, wengine kutoka Mlolongo. So watu wote main point ilikuwa watu wapatane town. Wale walifika town walifika. So mimi nilifika njiani nikarudi. Nikarudi mahali palikuwa pa kazi. Nikaenda na kazi yangu nikafika masaa ya 5, sasa nikafunga kazi nenda nyumbani. Nilipokuwa na nyumbani nilifika kwa stage nikafikiri magari zimerudi, lakini nikapata bado magari hajarudi. Nikawa sasa nikaona hapa siwezi fanya kitu kingine, tena nitafanya nini? Nitembee. So nilitembea kutoka Kahawa Sukari, nikapita Wendani, nikafika Githurai mbele ya roundabout kama 300 meters. Hapo ndio niliweza kupata maaskari walikuwa juu ya Thika Road Highway, na sisi tulikuwa kwa service lane, walikuwa wanapiga madiakas pamoja na marisasi. So hapo ndio niliona at least kila mtu sasa ni kukimbia, at least tusaidie maisha yako. Mimi nikaendelea kukimbia, niliweza kupigwa risasi moja mguu ya left. Wakati nilipigwa risasi ya mguu ya left, nisikia kama nimeganda, nikaanguka chini. So kuna movement watu kuwakimbia, so watu wakikimbia unajua wanakanyaga, hata ndio wanakanyaga maana ikatoka, at least kukanyaga mkono nini nini. Lakini walipofika walikuwa wachache sana, wakapita kama kidogo kidogo wakatulia. Masaa kama dakika kama 10 hivi, askari wamesaa enda sasa, wamesaa fanya visanga hapa, wamesaa enda sasa mbele kidogo. Ndio wasamaria wakarudi mahali hiyo scene hapo karibu na service lane kwa barabara kuona wale ambao watu tumeumia. Mimi nilikuwa kando kidogo hapo, nilikuwa nimelala chini na kuna ndugu walikuwa kando hapo kidogo. Sasa wakikuja, watu wakikuja, najua sasa mimi niko chini siwezi simama.
Walikuwa pia wameumia.
Nisikia wakisema, mwingine akakuja akanigusa, akaniambia mbio wapi? Nikamwambia mimi sijui. Sasa akaniambia mguu. So njoo siku najua sasa niko chini. So wakanigusa kifua, kichwa, wakanitoa nguo, wakasema ai, huyu ni mguu peke yake. Wacha tusaidie huyu jamaa. Wakanitoa vest, nilikuwa nimejaa wakatighten ili nisibleed sana, nilikuwa na bleed sana. Kuna mtu alikuwa hapo kando akamwambia, acha tupepe huyu mwenye ako uhai, amepiga mguu. Maybe kuna mtu labda hapo kando yangu, kumbe yeye kama alikuwa amekufa immediately hapo. So mimi nikapata samaria mema, wakanikimbiza mpaka hospitali Neema Hospital huko Sukari.
Aha, wakakupeleka hospitali.
So kufika Neema Hospital nilifanyiwa first aid, wakachukua ambulance nikakimbizwa Thika level 5. Nilipofika Thika level 5 nilikuwa Lala hiyo tarehe 25 mpaka tarehe 26. Ilipofika masaa ya saa 10, saa 10 hapo waniambia hii mguu hawawezani nayo. So nikaaf kupiga transfer tena from Thika to Kenyatta National Hospital.
Aha. Kanyagia hapo, nitakuwa nikirejea kwako utueleze labda uliyapitia yepi, lakini nije kwako Alfin. Alfin, naelewa una kijana ambaye aliathirika wakati wa maandamano, ama utatueleza zaidi. Wakati ambapo unasikia kuhusiana na maandamano, kipi ambacho labda kinafika ama kinakuja kwenye mawazo yako?
Mimi nikisikia kama kuna maandamano, nasikia damu inakataa. Juu kulingana chenye niliona wakati wa maandamano. Niko na mtoto kijana ana 15 years. Tulikuwa kwa nyumba mpaka kitu kama saa 9. Akaniambia, "Mum, sasa nimechoka nakaa kwa nyumba, wacha nikae hapa nje kidogo." Mi nikabaki kwa nyumba. Akakaa kitu kama saa 10, saa 11. Ai, nikasema mbona huyu kijana hajarudi? Nikatoka nje. Kutoka nje sikumuona hapo kwa hiyo compound yetu. Nikarudi nikakaa dakika kidogo, nikapata simu. Mtu akanipigia simu. "Wewe unaitwa Alfine Atieno?" Nikasema yes, mimi ni Alfine Atieno. "Wewe ni Mama Frank Brescia?" Nikasema yes, nini imefanyika? Ati ameshutiwa. Ati ameshutiwa wapi? Ameshutiwa nini? Tumbo. Nikamwambia na mko wapi? Ati tuko hapa na sijui tunampeleka hosi gani. Tukifika hosi tutakupigia simu. Nikauliza na mko wapi? Ati tuko tu hapa Riverside, lakini wacha hosi yoyote tukifika tutakupigia simu. So wakakata simu, mi naye sasa nimebaki mzazi, tunajua tu hiyo. Sasa nilikuwa nahangaika niseme niwafuate wapi? Juu nje kukua kuzuri, haungepita kila mahali, ukitoka nje ni mbio, watu wanarudi ndani. Dakika kidogo wakanipigia simu, wameshafika hosi. Nikaenda huko. Kwenda huko nikapata mtoto wangu kama ako kwa kitanda, mkono yake bado ameshikilia kwa tumbo. Kumbe si tumbo ilishutiwa, alishutiwa mkono, risasi ikakwama hapo. Sasa ameshika yote na risasi, kalala hapo anatetemeka. Kufika nikapata mtoto wangu alikuwa na bleed kabisa. Daktari wakaniambia sisi tumemfanyia first aid peke yake ndio tunafanya, after that hatuwezi, huyu mtoto ana bleed sana. Wakamfanyia first aid, wakatoa risasi, wakaniwekea kwa bahasha kadogo, wakaniambia sasa huyo inabidi mfikise wapi? Kwa Mama Lucy. Hata pikipiki ya kumpeleka huko haikukua, ikabidi tukatafuta pikipiki, tukalipa pesa mingi tukampeleka. Kufika kwa Mama Lucy hatukusaidika, huko hakukuwa na dawa, kuna chochote. So daktari mmoja akaniita akaniambia, Alfine, kama bado unapenda huyu mtoto wako umpeleke Kenyatta. Magari hazikukuwa, hata Uber kuna. Tukahangaika, tukapigia kazini yangu mwingine ndiye akatuletea, alirisk akatuletea gari tatupeleka mpaka Kenyatta, ndio nikapeleka mtoto wangu. Kuenda huko, ukifika Kenyatta hata unaona hata huyu wako ni at least sasa. Unaona wengine mpaka vichwa zimekaa aje, mkono, mguu, tumbo. Sasa wanaletwa tu, wengine wanakufia tu ukiona. Akapelekwa theater, tukakaa hapo mpaka the following day saa 3.
Kijana saizi yuko vipi?
Kijana saizi mkono yake bado huku iko at least, lakini ili affect hii joint. Yeah.
Albert, Alfin amesema kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo aliweza kupitia kabla hata ya kuweza kufika hospitalini. Hakuna magari, madawa wakati ambapo alifika Mama Lucy hakuna madawa. Nyinyi hasa mnatekeleza majukumu yepi kama first respondent wa victim?
Shukran sana kwa swali yenye umeniuliza. Mimi kuanzia kwa mmoja wao wa kuwa kuandamana. Tunaelewana? Kuangalia na we wanted to explain to the government what is going on and what we are undergoing as young people of this nation. But then my first experience, her child is one of the victims that I was handling. And I saw story ya kukaa tu hapa kuandamana, kukimbizana, kukunywa tear gas and all that. There is a way we can do things differently. Na mimi nikajitoa, nikasema wacha leo nikimbie niende Kenyatta.
Naam.
Kuenda Kenyatta Hospital, it was a bad experience.
And really, really traumatizing. Because getting into the ward, because kwanza ilikuwa mbaya, hauruhusiwi kuingia. Tunasema lazima tuende. Wakati nilikuwa nimeingia, tulipelekwa kwa ward fulani, ward 4, and I experienced worst in my life because mimi sijai, I thank God I've never been hospitalized. So nikienda hapo nikapata kijana mwingine alikuwa anaitwa Samuel Omondi. Alikuwa amepigwa risasi hapa kama nani kwa mgongo na hakuwa amesaidika. So tukasukuma tukasukuma, nilipata kama alikuwa na hiyo bagi ya mkojo ilikuwa imejaa na kuna mtu alikuwa anamsaidia. Ukijaribu kuongea na manurses wanakuangalia tu, ukijaribu kuongea na nini hawashughuliki because walikuwa wanawaita by the criminals. So I was like, these people, they did not do anything wrong. And actually I started a conversation by telling them, no, for you to be a doctor, there must be a patient. For you to be a nurse, there must be a patient, your clients. Because huwezi kuwa daktari kama kuna mgonjwa. So it was a tough conversation, and that's how we started building. And then I went to another, straight to other wards, Ward 6, where a son was, and over around 50 of them. Kufika hapo, it was like a relief to them. Please, umekuja, wewe ulikuwa mmoja wetu, nini nini nini, tafadhali utusaidie ama tupate matibabu. So mimi sikuwa na uwezo, I am not being funded by any organization, by any other person, but niliamua tu mimi mwenyewe kama mmoja wao niende, because my voice can speak and I also know how to write. So utanitisha na nini? Nikasema I will use what I have because tumekuwa hapa kila mahali watu I am telling you, you are going there, wewe kwanza ni kama unataka kulia na sasa unasema tu acha tu, acha nishughulikie hawa watu. So the difference between the person sitting here and, for example, mama nani ama huyu, they were all my brothers and sisters. Nikitoka kwa huyu Frank naingia kwa Editon, natoka kwa huyu naingia kwa George, na everybody ako na different challenges. Moja amekatwa mguu. And one thing that you start by, you have to tell them, please, we know it has happened. We are here to be with you, to speak. Kama kuna changamoto yoyote, be it medication and the other thing, I am telling you, were it not for my effort, watu wengi wangekuwa wamekufa.
Aha. Na tunashukuru sana kwa hilo, lakini swali linasalia, je, Albert na Mwabe na nyinyi wote tuliyoyashuhudia wakati wa maandamano ambayo tumeweza kushuhudia wakati huu wote watu wa Gen Z ambapo wameweza kujitokeza kufanya maandamano, ni uzalendo, ni utu, ama ni nini hasa ambacho kinaendelea? Maana wanasema kwamba maandamano ni haki ya kila Mkenya, ni ya kuweza kuwajibisha serikali, lakini kile ambacho tumeshuhudia ni nini hasa? Labda kwako Mwabe.
Asante sana. Kwa kusema kwa maandamano, wanasemanga ni haki mwananchi kuandamana. Lakini tunapotoka kwenda kuandamana inageuka kuwa haki, inakuwa vita ya vurugu.
Vurugu.
Na hiyo vurugu labda huwezi jua inatoka pande gani. Sasa mimi sana sana nikiangalia ile maandamano ambao nilikuwa nimeshuhudia na nilikuweko pale, hiyo hata nikipigwa risasi vile nimeumizwa hivi, sikukuwa hata na mawe, sikukuwa na chochote ile. Nilikuwa tu na simu yangu kwa mkono na kapandera kamoja kwa mkono. So hapo ndio watu waliumizwa zaidi. So mimi nasema kana kwamba hata wakisema maandamano inastahili kutoka maandamano, serikali inatumia nguvu zaidi. Yeah.
Ukatili wa polisi.
Ukatili wa polisi wanatumia nguvu zaidi. Yes.
Alphin, sijui kwako unaonaje, ni kuna utu ama ni demokrasia yoyote ambayo tunaiona pale wakati ambapo ni wa maandamano, ama unaona vipi kuhusiana na mambo ambavyo huenda wakati wa maandamano?
Unaona wakati maandamano si mbaya. Na hata wenye wanaandamana si wabaya. Lakini kuna wenye wanaingia katikati yao. Wanatoka from nowhere. And saa zingine wanakuja wakibeba, yani kuna wakati niliona wabeba zitu fimbo.
Na wanatoka wapi hasa?
Zinafanana zote. Sasa tunashindwa inatoka wapi? Na saa hizo wako side ya serikali. Wanatembea na mapolisi.
Ndio.
Na bado wanapiga hao wananchi na maaskari wako hapo.
So unaona si ya watu wa maandamano au ni wenye wametumwa. Yeah.
Na kuna lawama na vidole vya lawama vinaelekezwa kwa baadhi ama viongozi wanalaumiana wao wenyewe. Albert na wengine wanasema la, wewe ndio ambao labda una wahuni, la, wewe ndio ambao uliweza kuleta wahuni. Wakati ambapo tunaona maandamano, ni kipi ambacho kinatarajiwa kwa viongozi hasa kulingana na wewe?
Kujibu kwanza, maandamano, unajua maandamano ni haki yako. Saizi hata bosi wako aseme leo kesho unatoka unaacha job, lazima uulize swali, mbona nitoke? Msipoelewana unasema leo mimi hata nitakupigia tata hiyo mesa basi basi. Unaelewa? So alafu ni a way kama Kenya, sasa Kenya kama vijana.
Ndio.
Sasa unaweza kuwa na namba ya mheshimiwa, tunaelewana? It's a way of communicating. You give out kenye uko nayo. Because nikupigie simu haushiki simu. Nikwambie hii shida uko nayo, tuko na hii shida kwa constituency yetu. Na nikupigie haushiki simu. So the best way constitutionally we are allowed to riot, to show that, to mean we want your attention. Kuja tuongee, utuelewane. Na tusipoelewana ni sawa, tutaendelea kukaa hapo, tushinde hapo hadi ukuje tuelewane. Ni hivyo tu.
Na iwapo hakuna suluhisho, maandamano ni njia mwafaka ya kusuluhisha shida zetu ama labda matatizo yaliyopo.
Ndio hiyo sasa, because hakuna njia ingine. Tukiwangojea hawatakuja kwetu, tukiwapigia hawatashika simu. Ukienda kwa ofisi yao utauliza umekuja kama nani. So njia yetu, nikitaka basari, nikitaka barabara ijengwe, nikitaka police brutality ikome, nikitaka finance bill tukuwe na maswali kadhaa kadhaa kama hapo. Tutakuja hapo kwa barabara tukuulize, jamani, tulikupea kazi umefanya nini? Tulikupea hii ruhusa utuongoze, umetuongoza? Kama hujatuongoza, kuja barabara tuongee. Kwa ofisi yako ni sawa, tutaruhusiwa. But lazima tukuje sisi wenyewe, tukuje hapo. So what they're supposed to be doing, they must listen to us. Because wakati vijana walijitokeza wakaenda, tumesoma, tumeenda shule, hatuna kazi. Wanatuambia kazi ni kwenda mijengo. Tunaelewana? Kazi ni kwenda huko mabarabara kuosha, sijui empowerment, sijui nyota. Na nyota tuna sijui nyota aina gani. Kuna kidogo kidogo watu wanaendea nyota Mombasa. Kidogo kidogo Ruto pia anatupea nyota. Tunashangaa nyota jamani, si tuko na nyota yetu yenye tulizaliwa nayo. So vitu kama hizo ndo inatu affect at least kesho tunaona tunajitokeza.
Naam.
Yeah. Saa zingine pia kuna mauaji ya kiholela. Na kuna maskari wanaangalia, saa hizo wahuni pia ndo wao. Unajua, it is a nation like unashindwa, are we under police service ama police force? Vitu kama hizo. So we are really requesting and asking, maandamano si crime. It is something that we should be doing and it is constituted in our constitution.
Aha.
Yeah.
Shukran. Mwabe, kovu lako wakati ambapo unajiangalia na unakumbuka kile ambacho kiliendelea, kovu lako linakukumbusha nini hasa?
Asante sana.
Ama jeraha lako linakukumbusha nini hasa?
Jeraha langu hili ambayo nilikatwa mguu huwa linanikumbusha hiyo siku na huwa hata ni kesho nikifika kesho huwa hii masaa ikiwadia hii masaa kama haya, hii mwaka siku kama niliumia huwa nasikia uchungu sana. Pia nasikianga uchungu sana. Pia kesho nasikia kuna vijana watakotoka pia wataenda kufanya maandamano.
Kufanya maandamano ya kumbukumbu.
Oto si maandamano, hiyo ni kwenda
Kufanya kumbukumbu.
kumbukumbu. Si maandamano. Kesho tuenda, kuna maandamano imepangwa, ni kumbukumbu kwa wale ambao waliokufa. Na pia watoke at least waone kama ndio wale wakumbuke wale ambao waliokufa na wale ambao walioumia. Na pia tungepata uelekezi mzuri, tungepata hata kesho watu wasiende pia waumizwe. Tungepata mahali kama ni waseme kama ni Uhuru Park, sisi tuende pale, kwa sababu kama ni makumbukumbu hapo sana sana itakana pia maombi. Pia tupate hata maombi familia zile ambao watoto wazazi watoto wao walikufa, wale ambao wameumia, wakifika pale at least tukipata maombi moja na turudi nyumbani pia itakuwa sawa. Lakini tukisema kesho kama ni kutoka, kila mtu apite njia yake ni kwenda, hiyo bado inaleta shida, kwa sababu unatoka ukienda utamalizia wapi? Unatoka kwa nyumba unaenda wapi? Unatoka nje tu hujui mahali Naenda. Lakini ingekuwepo kama kesho wamepanga vizuri, waseme tunaenda kupatana mahali fulani, tufanye hii na hilo, ile itakuwa mzuri sana. Lakini wakisema kesho ni maandamano, yeye kesho watu watakufa kama hakuna mwelekezi. Kama watasema kesho tupatane kama ni Uhuru Park ama ni mahali fulani. Kama ni Kiambu County, mpatane Thika. Kama ni huko Kajiado, mpatane kwenda Kajiado, kwa sababu county ni mingi hapa. Wewe kama unataka kwenda Kajiado, uenda Kajiado. Kama Nairobi, kuja Nairobi. At least hiyo kesho ikipangwa kama hiyo, at least tuende hivyo bila kwenda kila mtu atoke kwa nyumba ajui kwenye anaenda, pia tutapata maafa zingine. Yeah.
Tumekuwa na maandamano hapo awali pia ya kupinga mswada wa fedha mwaka 2026 ambao umeweza kusainiwa na yule ambaye ni Rais William Ruto. Wakati ambapo ulikuwa ukiwaona Wakenya, baadhi ya Wakenya wakiwa kwenye maandamano, ndani ya moyo wako kulikuwa kukisisimuka nini?
Mi ndani ya nikiona tu maandamano tu ama nikipata kama watu kama nikiona tu watu kama 10 wanakimbia, huwa nastukanga. Huwa nastuka kabisa.
You are traumatized.
Na hata nikiwa kwa barabara hii si mapikipiki zinapitanga zinasema tatatata, hizo bado hizo zinanisumbuanga sana. Yeah.
Nitaja tena tuweze kujua labda umepata, iwapo umepata msaada wowote. But Alphin, wewe wakati ambapo unamwangalia mwanao unakumbuka nini? Kovu ambalo mtoto wako analibeba sasa hivi linakukumbusha nini?
Ni uchungu kwangu juu mtoto wangu ni bado mtoto mdogo. Saizi ndio ako 16 years.
Aha.
Bado mdogo. Sasa unajua chenye alikuwa anatarajia kwa maisha yake hawezi fanya. So ni uchungu kwangu kama mzazi. Juu ni kama bado namnasa kama mtoto mdogo mwenye alikuwa anafanya vitu zake peke yake. It's so painful.
Kwa sasa shida yake ya kufanya mambo ama shida yake kuu ni gani?
Hii mkono iwezi fanya kazi hapa, imekuwa affected. Huku imepona but hiyo ili affect hapa. So hata akitembea anatumia hii mkono, hii mkono haiwezi. Hata akitembea unaona tu yenyewe hii mkono hawezi fua vile alikuwa anafua. So nimeanza tu square one kwa mtoto mkubwa.
Mwabe amesema kesho ingalikuwa ni mapenzi yake, angependa wale ambao wanatokea waende kwa amani, waweze kuungana vikundi vikundi, labda kufanya maombi. Lakini wengine wanasema watatokea kwenye maandamano ya kumbukumbu, ndio wanasema ni kumbukumbu. Labda unaposikia pia maandamano kama mzazi na ukiwaona wale vijana ambao wanafika pale vile ambavyo wanaendeza maandamano yao, labda ungependekeza nini kifanyike wakati kama huu?
Mimi kwa upande wangu nikisikia hiyo story ya maandamano si kuzuri vile. Juu watatoka waende peacefully, but wale wauni wataingia katikao, bado watakufa vile walikufa last time. Nikikumbuka hiyo siku ya kesho hata sitamani ifike juu chenye niliona. Kama ingewezekana tu ingetangazwa tu wakutane vile brother yangu amesema, ingekuwa kuzuri. Na waweke time yao ya kufika hapo na saa ya kutoka. Ingekuwa kuzuri. Lakini ya kutoka maandamano waende na ujui unaenda wapi na unafika wapi na ujui unakanyaga wapi, si kuzuri.
Na nije kwako Bwana Albert, ndio kizazi cha Gen Z kinasema ama kilikuwa kikisema kwamba ahadi walizopewa labda hazikuweza kutekelezwa vile ambavyo waliahidiana. Je, namna ni ndio ya kesho ama maandamano wanayopanga kesho ni kumbukumbu kwa wale ambao waliathiriwa na wale ambao labda waliweza kuaga, lakini kutaja kuwa na mbinu mbadala ya kuweza kusikizwa kwa wananchi ama Wakenya badala ya kwenda kwenye maandamano, kwa matumaini yako labda?
Kwa majina si Albert. Sijui Albert ametoka wapi.
Albert ni Albert, ni wewe.
Mimi ni Rogers.
Tuendelee.
Rogers.
Chichi, wajua tuko Kenya. Na Kenya ni yetu.
Ndio.
Si ya viongozi, si ya maskari. Ni mimi na wewe na hao wengine.
Naam.
Tumejaribu mbinu zote kuongea na serikali. Tumejaribu mbinu zote kujaribu tusikizwe. Wamekataa. Wakituona wanatuona kama the only thing that we can do ni kuwa goons. That is the only thing. Ni hiyo tu Kenya wanaona. Wakiniona hivi wanaona ni kama ni ule goon, kazi yenye nafaa nimpatie ule anakuja kuniomba. Because nimekuambia it is a way of communicating. How will we communicate with you kama haushiki simu? Tukituma wengine kwako, how are you not responding? So the best way is kuenda kushow, kuonesha Like tumeshindwa, tumejaribu mbinu zote lakini tumeshindwa.
Ndio.
So tafadhali, last time watu wakienda maandamano, tulikuwa tunaongelea gharama ya maisha, kazi, the opulence, the accountability, the corruption, na saizi na the waste hiyo yenye kila mtu sijui unapewa maconvoys, all that, a lot of positions. But what are we seeing? The same things ina happen. Corruption top notch. Hii country yetu tuko namba ngapi kwa corruption? Aibu. Hii country yetu yenye saa zingine tulikuwa nasema we do not even need to borrow. We have manufacturing. We are supposed to be having this with us. You do not need to kill people. Watu wakijitokeza wakikuja kwa barabara, tafadhali wasikize. They should not meet the brutality. Alafu waue wamama wanabaki kulia kama huyu mama sister yangu, mtoto wake ayangalia Mwabe. Imagine her father mwenye alikuwa baba ya mtu, saizi lazima si tegemeo kabisa, lazima ajisukume na ombe, unaelewa? We do not want that. So that's why we are calling the government always. This government si ya president, si ya the minister, si ya CS unajaribu kutumia goons sijui nini nini. And even the finance bill is not yours, ni yetu. So tukijaribu kujitokeza tunauliza mambo ya fuel. We know, we have gone to school, we understand what the constitution says. Si eti tukijaribu kuuliza unatuambia ni kwa mirengo ingine ya politician. Hatuko, it is very organic. Tumekuwa hapo sisi wote. Na mimi vile nilikuwa nikihandle our protest victims, I am telling you majority of these people hawakuenda kujitokeza kuenda kwa maandamano. I have this an old guy, an old man, 57 years, anaelekea 60, anamjua. Huyu alikuwa anaenda maandamano kufanya nini? Kuna msichana fulani alikuwa anatoka huko side za nini hapa Kiambu Road. Alikuwa ametoka kazi, vile mtu anatoka tu kazi vizuri, but kulikuwa na maandamano, alafu makarao walikuwa wanakimbizana watu. Gari ilikuja ikamgonga. Saizi amekatwa mguu. Na kwamba na maandamano. They've been criminalizing everything. Now when we come out to solve, I started this by mimi kwenda kwao kila siku nilikuwa naangalia leo wamekula nini. Wengine saa zingine usia huko nakula, nakuja na fruits. Blood saa zingine wanakuja kuniambia because kuna wazazi wengine hawana wazazi. Imekuwa ngumu chichi, but tunashukuru Mungu nimesucceed. Unatafuta vile blood inatolewa, wengine wanaenda wanatafuta blood. Kuna siku niliongea na sister yangu kila mahali, at least wakuja watoe wa donate blood. All my friends. Imekuwa ngumu. So it does not, watu wakijitokeza wanakuja maandamano, it is because you have refused to listen to them.
Aha.
Accountability is zero. Corruption number one. Kupigana, kuua na kudanganya, kupanga na kutopanga na all these things number one. So kama unataka number two, unaweka corruption and kutenga na kutengua ikuwe number one tena.
Naam. Ninaelezwa kwamba muda umetupa kisogo, lakini ningetaka kusikia tu wahusia wenu wa mwisho nikianzia na Alfin. Alfin, kwa kijana yeyote ambaye anapanga kwenda maandamano hapo kesho, neno lako la mwisho kumwambia ni lipi?
Ni haki yao ya kuenda, but waandamane lakini wasiguse kitu ya mtu. Waandamane tu peacefully.
Na Mwabe, wewe utasema nini kwa wale ambao wanapanga kuamkia maandamano ya kufanya kumbukumbu?
Mimi nasema kana kwamba kesho wale ambao wamepanga kwenda kumbukumbu waende wakuje na upole na wasikuwe wa furugu. Watu wanajua watakuwa na furugu, furugu inaletangwa. Yeah.
Ningependa kujua labda kwa ufupi sana kama umewahi pata msaada wowote kwa serikali, kulipwa kwa namna moja ama nyingine wakati ambapo ulipata kovu hili?
Tangu niumie upande ya serikali sijapata haki yoyote. Nasikia kuna compensated ya ambayo imesemekana na bado labda itakuweko. Najua kile ambao umepata ndio nasema nimepata.
Ndio.
So mimi tangu niumie mpaka sasa hivi hakuna kitu nimepata. Yes.
Una matumaini yoyote labda Mwabe?
Matumaini nayo sitakuwa nayo kwa sababu hii ni mwaka ya pili naenda kufika kesho, itakuwa second year. So na bado sijapata matumaini. So sitakuwa kama nitapata ama itapita. So sina matumaini yote kwanza mpaka sasa hivi. Yeah.
Alfin, mmepata msaada wowote, haki yoyote, labda utueleze ama una matumaini?
Hakuna msaada yoyote. Sina mtumaini.
Are you looking forward ama unaona hakutawahi kuwa na haki yoyote ambayo itafanyika ama vipi?
Maybe inaweza kuwa, but sahi sina uhakika.
Sawa sawa. Bernard, si Albert, ni Bernard.
Yeah. Thank you.
Bernard, jambo lako la mwisho na hasa kwa yule kijana ambaye naelewa kwa sasa ni nguvu za vijana ambao wanajitokeza kuweza kusema labda hili hatutaki, hili tunataka, lakini kesho ni kumbukumbu. Jambo moja la kuwaeleza wakati ambapo wanajiandaa.
Jambo la kwanza, naomba the compensation team. These people are so needy. They are so, so needy. I have tried my level best to do a report to all this team, and I have to congratulate the Kenya National Human Rights for what they have done. They have done a very good work, but it's overtaken by others. And we really, really pray they are empowered to do their work and this panel wapatia watu msaada wa kabisa kabisa. But I can also urge yeyote mwenye aliathiriwa apeleke mastakabadhi zao kwa IPOA. At least kama usibaki nyumbani useme haukupeleka na hujapewa compensation, enda na wakatalie huko. So I really want to urge under Professor Makau Mutua, I am taking and I'm handling over 50 people, and I want all these people to be compensated and any other person mwenye yako kama ndugu yangu Rogers na mama Frank. And also to urge the youths, msikubali kutumiwa kama goons. We live in a society where men were known to protect our mothers and our sisters and the young ones. We do not want a country mahali unatumika, unapewa 200 alafu unapewa 300 uende upige mtu. Watu wakiandamana, wanaandamana, wanajua haki yao, ni wasomi, wameelewa, wamesoma. They know their right. And the police, umeona mara kadhaa sisi wenyewe tumewanunulia maji, tumewapea Colgate, tumewapea kila kitu, hadi fruits. But sasa kosa yetu ni gani? Tunabeba tu maji na simu na bendera, na wewe unakuja na bunduki.
Na bendera.
Na kuna Haiti na kuna huko chini pia wenye wanakuja.
Naam. Naam.
Tafadhali tuangalie afya yetu na mtuchunge.
Naam. Naam. Shukran sana kwa wakati wenu na shukran za dhati kwa kuweza kutenga kufika kwenye runinga ya TV47. Labda tutaweza kujadili haya baada ya kile ambacho labda kitaweza kutokea hapo kesho. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, imekuwa mazungumzo chanya nikiwa nao wageni wangu wameweza kunisaidia kudadavua masuala kuhusiana na makovu ya maandamano. Kumbuka baadhi yao ni wale ambao ni waathiriwa. Nimekuweko naye Rogers Mwabe ambaye ni mwathiriwa ambapo aliweza kuathirika wakati wa maandamano ya mwaka 2024. Kumbuka pia tumekuweko na Ogendo B Bernard ambaye ni mwanaharakati, ameweza kusaidia pia kuweza kujua wanaharakati ama nafasi ya wanaharakati kwa mambo kama haya maandamano ni yepi. Na pia tumekuweko na Alphin Atieno ambaye ni mamake Frank ambaye pia ni mwathiriwa. Wameweza kutueleza mengi na labda matarajio yao wakati ambapo baadhi ya Wakenya wanajiandaa kuweza kutokea kwenye maandamano ya kumbukumbu ya walioathiriwa wakati wa mwaka 2024. Hivyo basi tusubiri tu tuone kipi ambacho kitakuwa kikijiri hata wakati ambapo mipango kabambe imeweza kuwekwa kuhakikisha kwamba Wakenya wanapata usalama. Kutoka kwangu sina la ziada kwa sasa na kutakia usiku mwanana. Jina langu ni Chichi Josephine Kariuki, mtafsiri kwenye lugha ya ishara amekuweko Catherine Semaloyo. Usiku mwanana, inshallah.